Mpendwa msikilizaji wa JEJESON Studio, karibu katika kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi. Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Agosti 19. Somo lisemalo inachukua muda. Hebu na tuombe. Mpendwa Baba wa mbinguni, asante kwa kutuamsha tena siku nyingine. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Mimi Bwana nalilinda, nitalitia maji kila dakika, asije mtu akaliharibu. Usiku na mchana nitalilinda. Isaya 27 mstari wa 3. Akili ya mwanamume au mwanamke haishuki ghafla kutoka katika usafi na utakatifu hadi kwenye uovu, uharibifu na uhalifu. Inachukua muda kumgeuza mwanadamu kuwa wa Mungu au kuwashusha wale waliofanywa kwa mfano wa Mungu kufikia kuwa wanyama au mashetani. Kwa kutazama tunabadilika. Ingawa ameumbwa kwa mfano wa muumbaji wake, mwanadamu anaweza kuielimisha akili yake kiasi kwamba dhambi ambayo hapo awali aliichukia itakuwa ni ya kupendeza kwake. Kadiri anavyoacha kukesha na kuomba, ndivyo anavyoacha kuilinda ngome, moyo. Vita vya kila siku dhidi ya akili yenye tamaa za mwili ni lazima vidumishwe, na ni lazima tusaidiwe na mvuto ule utakasao wa neema ya Mungu, ambao utavutia akili kwenda juu na kuizoeza katika kutafakari mambo safi na matakatifu. Tabia haiji kwa bahati, haiamuliwi na mlipuko mmoja wa hasira, hatua moja katika mwelekeo mbaya. Ni kurudia rudia kwa tendo lile lile linalosababisha itendeke ndiko kunakoifanya kuwa mazoea na kuifanya tabia kuwa njema au mbaya. Tabia sahihi zinaweza tu kutengenezwa kwa bidii ya uvumilivu isiyochoka, kwa kutumia vizuri kila kipaji na uwezo tuliokabidhiwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu anatarajia tujenge tabia kulingana na mfano uliowekwa mbele yetu. Tunapaswa kuweka tofali baada ya tofali, tukiongeza neema juu ya neema, tukitafuta sehemu za udhaifu wetu na kuzisahihisha kulingana na maelekezo yaliyotolewa. Mungu hutupa nguvu, uwezo na kufikiri na muda ili tuweze kujenga tabia ambazo anaweza kuweka muhuri wake wa ukubali. Anataka sana kila mtoto wake apate kujenga tabia bora kwa kufanya matendo safi na bora, ili mwishowe aweze kuwasilisha jengo lenye ulinganifu, hekalu zuri linaloheshimiwa na wanadamu pamoja na Mungu. Yeye ambaye angependa kukua na kufanyika kuwa jengo zuri kwa Bwana ni lazima aendeleze kila uwezo wa nafsi. Ni kwa matumizi sahihi peke yake ya vipaji ndipo tabia inaweza kukuzwa kwa upatanifu.
Kwa jinsi hiyo tunaleta kwenye msingi kile tunachokiwakilisha katika neno kama dhahabu, fedha, mawe ya thamani. Vitu ambavyo vitahimili jaribio la moto wa Mungu utakasao. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo inachukua muda. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa ujenzi wa tabia hauji ghafla bali unachukua muda. Tunaomba katika kipindi hiko tunapojenga tabia, basi ziwe tabia njema. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi